Jina langu naitwa Meshack Longo. Kwa nafasi mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilipoambiwa kwamba kuna kuja huku, kwa kweli nilifurahi sana tu, kwa sababu kati ya vitu mimi napenda ni vya unatembea kwa watu, unakutana nao watu, unawapa mawili matatu ambayo Mungu amekupatia. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio msingi wa somo letu, na mwishoni tuna maombi. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Tuombe. Wewe ni Mungu, katika jina la Yesu hatuna Mungu mwingine ila wewe. Asante kwa ajili ya majira haya ambayo umetukutanisha kusikia neno lako. Neno lako halibagui, halichagui. Katika ujana utasema na sisi, katika uzazi utasema na sisi, katika utumishi utasema na sisi pia, katika kwaya utasema na sisi. Mungu, tufundishe sawasawa na mapenzi yako. Ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio nguvu na ulio hodari. Ninanyamazisha sauti yangu, wewe Mungu kapate kusema na watu wako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo, pamoja na kwamba tupo watu wa aina tofauti tofauti, ingawa asilimia kubwa ni vijana, nimekuja na swali ambalo natamani tulijibu kwa pamoja. Swali linasema, ni nani unayepaswa kumuoa au kuolewa naye? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mistari hii, hata kama ni mzazi utapata kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tayari umeshaingia kwenye ndoa au bado, utapata kitu cha kwako. Hata kama bado unasoma, utapata kitu cha kwako kwa wakati wake, kitaendelea kufanya kazi. Neno la Mungu huwa linakaa kama akiba kwetu kwa ajili ya matumizi ya wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neno hili utapata miongozo mingi tu ambayo Mungu anasema na sisi. Na kwa nini tumetumia hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nikielezee kidogo, ni kitabu ambacho mzee Musa alikuwa anamwandikia kijana wake Yoshua. Ukikisoma chote kina maelekezo kadhaa, lakini kilikuwa kinamlenga zaidi kijana Yoshua. Na kuanzia tu pale mwanzoni Musa anamuelezea ya kwamba kuna kazi unayoelekea mbele yako au kuna utumishi unaoelekea mbele yako. Wale wanaofahamu wanajua kabisa kama ndoa ni wito, lakini ni utumishi pia. Huwezi kuwepo tu alafu ukawa upo tu, ni utumishi. Ukiwepo pale ni kama mtumishi pale. Kwa hiyo ukishindwa kufanya kwenye nafasi yako, maana yake kuna wajibu fulani unakuwa umeshindwa au hujafanikisha kufanya hicho kitu. Maana yake ni kwamba ule wito wako unakuwa haujaenda sawa sawa. Sasa Musa anamwandikia Yoshua juu ya utumishi alionao mbele yake, kwamba anatakiwa awafikishe wana wa Israeli kule Kanaani, kwenye nini? Kwenye nchi ya maziwa na asali. Ndio maana waliopo kwenye ndoa ndio wanayaona hayo maziwa na asali, wanajua kuna maziwa na asali yaliyoko hapo ndani. Lakini kama utaenda tofauti au utashindwa kuelewa ni nani ambaye unapaswa kuoana naye, maana yake hayo maziwa na asali unaweza kukuta yametiwa pilipili. Waliopo kwenye ndoa wanafahamu hichi kitu nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa anamwambia unakoenda kwanza una kundi kubwa la watu. Hebu sema kundi kubwa la watu. Maana yake kwenye dunia sasa hivi au kwenye wakati ulionao, waoaji ni wengi, lakini waolewaji ni wengi vile vile. Hilo ndo kundi kubwa la watu. Yaani ambao wamefikia labda tuseme muda ambao wa kuoa ni wengi. Waliofikia muda wa kuolewa pia ni wengi. Sasa swali ni kwamba kati ya hao wengi ni yupi? Kwa sababu wewe hujaumbwa kuwa na hao Na wengi. Kati ya hao mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tulijibu hili swali. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna baadhi ya vigezo unatakiwa kuvitumia ili kufikia kwenye hii hatua. Ulivyokaa hapo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyokaa hapo inatosha. Umekaa kwenye huzuni muda mrefu. Umekaa katika hali ya kuachwa muda mrefu. Inatosha sasa. Inatosha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anazungumza hivi? Yoshua wamekaa kwenye ule mlima, wamekaa muda mrefu. Na kwa nini walikuwa wanakaa muda mrefu? Yoshua alikuwa na hofu. Sasa anaongozaje hili kundi wafike kule? Anaondokaje? Sasa Mungu ndo akaanza kumuonyesha maeneo na vitu vya kuanza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumuonyesha vitu vya kufanya. Hebu tusome ile, tusogee mlango wa pili. Ule mlango wa pili mstari wa 3 mpaka wa 6 anaongeza kitu pale. Neno lile lile linarudia tena. Anasema mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Anasema geukeni upande wa kaskazini, nawe uwaagize watu uwaambie mtapita kati ya mpaka wa ndugu zenu wa Esau waketio Seiri, nao watawaogopa. Hebu sema watawaogopa. Mungu anazungumza kwamba waondoke sasa. Waondoke wapi? Maanake kama ulikuwa umekaa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi, ondoka. Pita maeneo mengine. Na hapa nitakuonyesha kitu kingine ambacho anazungumzia juu ya Esau. Anasema watawaogopa. Anasema basi jiangalieni nafsi zenu, msitete nao, kwa maana sitawapa katika nchi yao kamwe, hata kiasi cha kukanyaga wayo wa mguu, kwa kuwa nimempa Esau milima ya Seiri kuwa milki yake. Ngoja nitulie hapa kidogo, nitaendelea ule mstari wa 6. Mungu anawaambia wapite, waondoke kama walivyoambiwa kwamba mlivyokaa inatosha. Waondoke sasa, waanze safari. Wanakopita kuna ndugu zake kina Esau. Sasa nikurudishe nyuma kidogo. Esau ni pacha wa Yakobo. Tuko pamoja? Esau ni pacha wa Yakobo, ni ndugu yao. Wale wana wa Israeli, Israeli mwenyewe ndio Yakobo mwenyewe. Kwa hiyo wale ni watoto wa Yakobo. Sasa wanapita mji ambao ndugu yao au baba mdogo wao baba mkubwa wao, kwa sababu yule ndo alikuwa mkubwa, ndo anakaa pale. Sasa anasema mkifika hapo wala msiseme nao wala msigombane nao, nyinyi piteni, endeleeni na safari yenu. Manake nini? Jambo la kwanza mojawapo ambalo Mungu anasisitiza hapa juu ya mtu, yani mtu wa kuoana naye, ndugu yako hayumo kwenye hiyo listi ya watu wa kuoana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele anaeleza hata habari za Lutu. Anasema mtafika kuna mji ambao nimempatia Lutu ndugu yenu. Lutu ndo aliyekuwa na undugu na Ibrahimu babu yao. Anasema mkifika pale wala msipishane nao. Na hapa ameongeza kitu cha msingi kingine. Anasema mkifika msitete nao. Unajua kati ya watu maadui sana kwenye hili eneo ni marafiki, mashemeji na mawifi kwenye eneo la ndoa. Vijana wengi huwa tunajisahau. Unataka kufikia hilo hatua, unamshirikisha rafiki yako. Inategemea huyo rafiki ana nini. Kwa sababu rafiki anaweza akaenda akajipakulia maujiko huko. Najua nikiongea na vijana kwenye hii lugha mtanielewa. Akifika huko atasema maneno yake, dili ikitiki anamaliza yeye. Utakuja kushangaa, jamani nini? Nikwambie, yaani unaweza ukapata hata mchumba leo. Ila ukimshirikisha rafiki yako unasema, ah, huyu shosti yangu ngoja nimwambie. Kuna vitu ambavyo unaweza kujikuta yeye ndo anaolewa na huyo, alafu wewe umebaki vile vile. Inatokea. Kuna vitu vya kuwa makini sana kwenye ile eneo. Ndio maana anasema mkifika msitete nao. Yaani sio hata kuteta, unajua ni ile kuongea kama kwa siri fulani hivi, lakini hata hiyo tu anazuia hapo. Kuwa makini sana hao marafiki. Unajua Mungu anavyotuwekea hili neno, anatuwekea mipaka na misingi ya kwamba ni nani anafaa na nani hafai. Wala sio kwa ubaya. Na wao wana nafasi yao, lakini kwenye hilo eneo ni la wewe na huyo mwenzi wako tu. Hawa wanakuja kuchangia vitu vidogo vidogo sana na ambavyo havihusiani na maisha yenu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia, ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu hizo. Wewe umeoa, umeolewa, marafiki zako hawajaolewa. Itapotea tu. Na inategemea unakwambia nini. Na wewe una nguvu kiasi gani za kustahimili au kupotea. Kwa sababu kuna mwingine ukishauriwa tu hivi umeiga. Sasa bila kujali yule kwa nini amekushauri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nisome ule mstari wa 6 anachokieleza sasa unapo sasa taka kuingia sasa kwenye eneo moja kwa moja. Ule mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa 6 anasema nunueni vyakula Kwao kwa fedha mpate kula. Nunueni vyakula kwa fedha, sio mpate bure. Hawa ni ndugu zao. Yaani wanapoenda ni mji wa baba mdogo zao, baba mkubwa yao, wamewakuta pale ndugu zao wana wa Esau ambao ni ndugu yao kabisa. Lakini Mungu anawaambia mkifika nunueni vyakula kwa fedha zenu. Ngoja nishuke kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu mojawapo ambacho huwa kinapoteza watu wengi, hasa kina dada, ni kutaka kuchukua vitu vya watu bure bila kujua yule anayetoa ana nia gani. Unatamani akupe hela, sijui akulishe chakula, sijui akupatie hiki, akusaidie hiki, akusaidie hiki. Ni sawa, lakini hapa anasema nunueni fedha, vitu vyenu bure. Ngoja niwaambie, unapotumia kitu cha mtu, maanake kwake ile inakuwa sadaka, kwa sababu umetumia chake bure. Ni kama tunavyotoa kwa Mungu, kwake ni sadaka. Sasa kama ni sadaka kwa Mungu au kwa miungu, yeye ndo anajua. Itategemea ile ile ametoa wapi. Lakini ana nia gani? Kwa sababu kumbuka, anapotoa fedha anatoa moyo wake. Sawa? Moyo wake. Biblia inasema inazungumza juu ya sadaka. Ningekuwa nafundisha somo la sadaka hapa ningeeleza sana. Anapozungumzia juu ya mtu kutoa sadaka yake, anasema anazungumza juu ya mahusiano ya sadaka na moyo wa mtu. Anasema jiwekeni hazina na vitu vingine, anazungumza vitu vya namna, sipendi sana kuingia huko kwa sasa. Lakini anapotoa anakuwa ameweka moyo wake. Sasa fikiri wewe tena unapokea bure, maana yake unapokea kile ambacho anakisemea. Ndio maana iliwahi kutokea wakati fulani tukiwa shule ya msingi darasa la 7, siwezi kusahau. Kijana mmoja ni bodaboda. Alikuwa ana hiyo tabia. Yaani sisi tukiwa naenda shule na nini, dada mmoja tulikuwa tunasoma naye. Tena sisi kwetu ni kijijini, inawezekana kuliko hata huko. Akawa anapenda kumsafirisha, anamleta shuleni, ila anamchukulia njiani, sio kwamba anatutembea hapa kama kaumbali kidogo afu ndo anamchukulia njiani anampeleka. Akifika huko anampa haya vihela hela na nini, anasoma, muda wa mapumziko, si mnaona, mnajua anachangamka kwa sababu si vihela vipo. Lakini kitu cha ajabu ambacho kilitokea, yani ilikuwa ukifika muda, kwa mfano tunaruhusiwa tu, yani bila kujua tunashangaa tu mwenzetu huyo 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 mpaka kule kwa yule bodaboda, yani bila kujua yeye mwenyewe. Sasa hiyo iko ndani sana, lakini kiuhalisia chakula anachokupatia mtu mwingine kinabeba hatima yako. Labda nikusomee mstari kidogo, twende kwenye kitabu cha Mwanzo utanielewa. Kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Tutasoma tu mistari michache hapo, afu utaelewa kitu gani nazungumzia juu ya chakula. Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Anasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Huyu ni Yakobo, ndo wale babu zao, baba zao na hawa wana wa Israeli tunaozungumzia sasa hizi. Anasema Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile. Esau anaomba chakula kwa ndugu yake, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Sasa angalia Yakobo alichokifanya. Anasema Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Yaani uniuzie nafasi yako ya kuwa wa kwanza kwenye ile eneo. Uniuzie nafasi yako ya kuwepo kwenye eneo la ndoa. Uniuzie nafasi yako ya kuwepo kwenye hiyo familia. Uniuzie nafasi yako ya mafanikio yako. Uniuzie nafasi yako. Hapa hii ya mzaliwa wa kwanza ni somo pana sana, lakini kwa kifupi ni ile nafasi ya wewe kuwa wa kwanza kwenye eneo fulani. Uniuzie nafasi yako hata kama ungekuwa ofisini. Unapopewa chakula na mtu, maana yake wewe unapoteza ile nafasi yako kama unapokea vyakula vitu vya watu, unapoteza ile nafasi yako ya kuwa wa kwanza ofisini, lakini unaruhusu wale waliokupatia kile chakula wanakuwa nafasi ya kwanza. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Anasema niuzie. Sasa angalia Yakobo, Esau bila kujua alijibu hili swali bila kujua nafikiri. Anasema Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie. Hey, vijana oe, wazee wa kuapizana, mnaapizana mkiwa peke yenu. Mkiwa peke yenu mnaapizana kweli yani. Yaani wewe peke yako. Yaani mimi, yaani hey. Maneno mengi mnaapizana peke yako. Hivi hujui kama unajifunga? Maneno huwa yanamfunga mtu. Nimehama kwenye chakula. Chakula kinakufunga moja kwa moja. Kiingereza wanasema totally. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani cha kufanya unapoanza kuingia kwenye hatua hizi mpya?
Ile Kumbukumbu la Torati 6 ambayo tumeisoma, anasema nunueni chakula chenu kwa fedha yenu wenyewe. Maana yake nini? Kama unataka kuingia kwenye hilo eneo la ndoa, anza kujishughulisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya kazi. Anza kufanya kazi ili uwe na uwezo wa kujitafutia hela yako mwenyewe. Uwe na uwezo wa kujinunulia mavazi yako wewe mwenyewe. Uwe na uwezo wa kujinunulia chakula chako wewe mwenyewe. Uwe na uwezo hata nauli tu ya kwenda kanisani. Maana wengine hata nauli tu ya kuja kanisani mpaka aombe kwa fulani. Yaani mimi nakwambia hata kanisani utakuja tu kama kusindikiza, bado utakuwa unaendelea kumwaza yeye aliyekupa hela. Ndio uhalisia. Jishughulishe kijana. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi. Zipo nyingi sana. Nikupe tu swali ambalo litakusaidia kwenye hii eneo la kujishughulisha. Watu wanaulizia nini kwenye hilo eneo? Simaye kusikia mtu anasema, yani hapa angekuwepo mtu anayeuza vocha yani hapa. Si unasikiaga ile, yani hapa angekuwepo anayeuza sukari. Sasa na wewe usiungane kulalamika, usiwe kama Habakuki. Wewe rudi sasa. Okay, amesema wangekuwepo watu wanaofanya kitu cha aina hii. Si ndio? Basi tumia hiyo kama fursa kwako. Kwa sababu fursa za watu zipo kwenye midomo ya watu. Yaani fursa yako wewe ipo kwenye midomo ya watu. Sasa jinsi unavyolalamika vile, malalamiko ya watu, changamoto za watu kwako ni fursa. Si sawa na sisi tu kwa mfano. Changamoto zetu za kushindwa kutembea kwa miguu kutoka Kihesa kuja hapa, ndio fursa ya bajaji, ndio fursa ya bodaboda kutuleta, si ndio? Maanake yeye ameitumia fursa, lakini kwetu ilikuwa ni changamoto. Kama kungekuwa jirani si tungekuja tu na miguu. Lakini kwa sababu ni kwetu ni changamoto, wao wanaitumia kama fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kuanzisha biashara, unataka kujishughulisha na kitu chochote, angalia watu wana shida na nini. Ukishajua hicho kitu ambacho wanapata nacho shida, tumia wewe kama fursa. Angalia namna ambavyo unaweza kukifanya. Kuna vingine tayari vinafanywa na watu, lakini vinafanywa kwa ubora wa chini. Kweli kuna duka, lakini anayeuza hilo duka anafanya vitu kwa ubora wa chini, au anauza gharama zaidi, au anafanyaje? Wewe ukiingia jifunze, okay, yeye unauza hichi kitu kwa gharama hii kubwa, wewe punguza bei kidogo, ambayo hauingii hasara, lakini unauza kwa wingi. Sitaki kuingia sana huko, lakini nilichotaka kukuambia, jishughulishe. Huwezi kutuambia, hata wazazi wanajua. Yaani huwezi kumwambia baba sijui mama nataka kuoa au kuolewa, alafu wanakuuliza umejipangaje, na wewe unawatazama usoni. Haipo hivyo. Lazima useme. Yaani unapoenda kumwambia nahitaji kuingia kwenye hatua nyingine ya maisha, wazazi wanajua. Lazima uambie nimejipangaje binafsi. Mwingine amejisemea moyoni na nimemsikia. Anasema, sasa mtumishi, mimi dada tu nina shida gani? Mimi na haja ya kujipanga. Mimi si nitaenda huko huko nitaikuta nyumba, nitafanyaje? Ngoja nikusomee mstari. Ngoja nikusomee mstari hapa. Mungu anipe neema ni upate. Maana kuna mtu ukimwambia hivyo ajishughulisha, anasema najishughulisha nini, mbona nitamkuta huko huko. Tuzungumze zaidi kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ile 6:11 anasema hivi, 6:10 na 11 anasema tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Umeanza kuona? Kwa kama ni binti unaenda mahali ambapo kuna miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Anasema na nyumba zimejaa vitu vyema usivyovijaza wewe. Unakuta pale sijui vyombo vimewekwa pale, kila kitu kipo sawa. Anasema na visima vimefukuliwa usivyo vifukua wewe. Unakuta pale pana bomba, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, na utakula na kushiba. Sawa, utakula na kushiba. Mstari wa 5 anasema ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri. Hapa anazungumza na wewe peke yako. Mstari unaofuata anasema msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa. Nikuulize, utawezaje kujitunza dhidi ya mtu ambaye yeye ndo kila kitu kwenye maisha yako? Yaani kutoka kwako hela yake, kula kwako hela yake, mafuta yako hela yake, unachovaa hela yake. Mimi nakwambia huwezi kujitunza. Yaani huwezi kusema naenda ibadani kwa nauli ipi? Kwa kama yeye hayupo kwenye mstari huu wa kumtumikia Mungu, lazima tu atakuzuia. Kwa hatima yako, mahusiano yako wewe na Mungu atakufa. Na ndio maana watu wengi ambao walikuwa na huduma nzuri Kabla ya kuoa au kuolewa. Ikifika muda wameoa au kuolewa, huduma zao zinakufa au zinapotea kabisa. Na kwa nini? Ule mstari wa kwanza niliyosoma pale mwanzoni, ile Kumbukumbu la Torati 7, anasema ikiwa Mungu atakupeleka kwenye hiyo nchi, ukifika wale jamaa ni wageni kule, anasema kwanza usifanye agano nao, usiweke mapatano nao. Lakini pili anasema usioane nao. Kwa nini anazuia? Kwa sababu anasema ule mstari wa 4 anasema kwa sababu watawakengeusha, mtageukia miungu mingine. Watu wengi hawajawa makini sana kwenye hili eneo, na wengine vijana wengi huwa tunadhani wazazi wanatuchukia labda kwa sababu unaenda kunamshirikisha mama, kwa sababu sisi vijana kikawaida unaenda kwa mama, si ndio? Wa kiume sasa tunaenda kwa mama, si ndio? Na vijana wa kike kama kawaida kwa baba. Ndio, na hiyo ni kibiblia kabisa, iko wazi. Unaenda unamshirikisha mama, mama kuna 1 2 3, kuna anakuuliza ni yupi? Unasema ni fulani. Sasa mama akimtazama huyo, kuna vitu vingine vya kimiungu anaviona ambavyo anaona wale watu pengine wanaabudu miungu mingine. Sasa anapokuambia hawa watu sio sawa, wewe unaona kama anakunyima kitu fulani hivi. No. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa ameona vitu vya kimungu, na hii kitu Mungu ameweka ndani ya wazazi. Wengine hata walikuwa hawajui kwa nini. Lakini ni ile kitu kutoka ndani kwamba wewe makini. Anasema binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Yaani usiruhusu kijana wako kaenda kuoa kule, wala usiruhusu binti yako akaolewa na wale kule. Wale kule watu gani? Wanaoabudu miungu mingine, watamkengeusha binti yako. Sasa anasema pia usifanye agano nao. Agano lipi? Maanake usiingie kwenye mapatano nao. Vijana wengi tunajikutaga tunaingia kwenye mapatano bila hata kujua. Nilianza kwenye maneno nikawaambia, unapoahidiana na mtu yale maneno yanakufunga. Unapokukaa na tumezoea sana kufanya hii kitu, pengine tunadhani ni sifa. Unaita marafiki kadhaa, unasema bwana, leo nawatambulisha shemeji yenu, sijui nawatambulisha sijui ifi yenu, mnavalishana vipete pale, hata mchungaji hajui, sio kwao, kwa wazazi hawajui, kwenu hawajui, mmeingia mapatano, mmevalishana pete. Oh, najua ile pete tafsiri yake ni utambulisho katika ulimwengu wa roho. Unapoenda sehemu nyingine, ikitokea bahati mbaya hapo katikati mmeachana na huyo mtu, huwezi kuolewa sehemu nyingine yoyote. La sivyo watu wanapokuona wanaona kama ushaolewa hivi. Yaani watakuwa na wewe, baada ya muda wanaona kama huyu mbona kama ameshaolewa hivi. Wameachana wewe. Watatafuta sababu yoyote. Inaweza ikawa ina msingi wala haina msingi. Mnaachana tu. Mnaachana tu. Utashangaa umri huo huo huo. Na ukishaona umri umeenda, shetani unajua anakuja anasemaje? Ah, wewe umeshakuwa dada mkubwa sana. Wewe umeshakuwa kijana mkubwa sana. Hebu chukua yoyote tu. Sasa ndo hapo atakayejitokeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapong'ang'ana sasa, ukichukua yoyote ndio imani inapoteaga hapo jumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi sana nafupisha. Mtu miongoni mwa hao watu ambao Mungu amezuia kabisa, ndugu zako hawaruhusiwi kabisa, lakini wale wanaoabudu miungu mingine, wanaoamini vitu vingine, kwa lugha rahisi, watu wa dini nyingine, waliokutana na hizi hali wanajua. Yaani ukiwa na huyo mtu, dalili utaziona tu. Utaona ile hamu ya kuja ibadani hauna. Atakushauri, anaweza akaomba appointment siku ya ibada, muda wa ibada, eti ndio tukutane. Haipo hiyo. Yaani hauwezi kuwa na mtu alafu akakuzuia mahusiano yako na Mungu. Ukiona jua huyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na maanisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama mtu anaabudu Mungu sasa, inawezekana sasa yupo ndani. Sasa ni wengi na wenyewe bado ni kundi lile lile kubwa kama Yeshua alivyowaambia. Maana kwenye kanisa inawezekana wapo wengi. Labda Waluteri ni wengi. Ambao unasali nao labda ni utani ni wengi. Sasa ni yupi? Mungu ataanza kuongoza baadhi ya vitu. Nakupa tu dalili chache kwa kifupi. Moja, huyo mtu utakuwa na amani naye. Lakini mbili, ukiwa naye unakuwa unajisikia uhuru, kwa sababu hizo ni dalili za Roho Mtakatifu kuwepo kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakuwa na amani, utakuwa na uhuru, utakuwa na furaha kuwa naye. Lakini kwambie Mungu anaweza na yupo tayari kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwenye hilo eneo usiache kuomba. Biblia inasema Yesu wakati anataka kuchagua miongoni mwa wale wanafunzi waliokuwepo zaidi ya 70, Biblia inasema alikesha usiku kucha kuomba. Sasa maana yake ukishafika huo wakati anza kuomba.
Na nikwambie, utakapoanza kuomba Mungu ataanza kukutakasa, ataanza kufuta hayo maagano ambayo tutafuta hata leo kwa damu ya Yesu tutakapoingia kwenye maombi. Ataanza kufuta kama kuna mahali ulijichafua, kwa sababu ni kweli unawezekana ulipita ukopita ukajichanganya mahali. Kama ulijichafua mahali, Mungu anaanza kukusafisha, anakutakasa wewe, lakini anaanza kumwandaa na yule kule, maana na yeye inawezekana pia na yeye kajichafua hivyo hivyo au namna yoyote. Lakini baada ya muda Mungu ataanza kukujulisha. Nikwambie kitu kinachowezekana kabisa 100%. Mungu ukiingia kwenye maombi, baada ya muda atakujulisha huyo mwenzi wako ni nani. Na unaweza ukaomba unavyotaka. Unaweza ukaomba kujua jina lake, unaweza ukaomba kujua alipo, lakini pia unaweza ukaomba kujua muda mtakaokutana naye, ili hapa katikati usijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Niwape ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Wakati fulani nikiwa seminari, tulikuwa na watumishi kadhaa pale, tulikuwa tunajifunza maisha yao na nini. Lakini nikasema okay, pamoja na hivi lakini najua kesho yangu natakiwa niishije. Siwezi kuishi hivi hivi. Nikasema okay sawa, ninahitaji kuingia kwenye ile eneo lakini nafanyaje? Nikamsikiza mtumishi mmoja tukiwa naye pale pale seminari, tena alikuwa mwinjilisti yule baba. Akanipa ushuhuda akasema yeye wakati anaingia kabla, yani tena alianzaga utumishi kijana kabisa hata hajaoa. Tena alipewa mtaa akiwa kijana kabisa hata hajaoa. Anasema yeye siku moja wakati anaomba kwenye hilo eneo alimshirikisha mama mmoja tu kwenye mtaa mzima, muombaji. Wakakaa wakaomba wakaomba wakaomba. Anasema Mungu alipita kwa yule mama akamwambia, huyu ambaye mnamtafuta, kwa maana mke wa huyu mwinjilisti, yupo mtaa fulani na yupo hivi na hivi, yani kwa maana ya sura, umbo, kwamba mrefu sijui mfupi, lakini pia muda ambao watakutana naye. Kwa hiyo akamwambia kabisa, nenda siku fulani, kwa mfano Jumamosi, nenda siku fulani Jumamosi saa 11 jioni utamkuta mahali fulani. Huyo ndiye. Na kweli alienda akamkuta. Mungu alijibu maombi yale maombi yao, lakini alipitia kwa yule mama muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia huo ushuhuda, nikaingia na wivu wa kimbingu. Nikasema Mungu na mimi nang'ang'ana. Nikawa na maombi ya mimi siku moja kwa ajili ya kumwomba Mungu. Nikaomba maombi maalum kwa maana ya yale ya mfungo siku nzima, tangu asubuhi mpaka jioni. Kaomba nikaomba nikaomba nikaomba, pitia na mistari kadhaa hii niliyokuonyesha na mistari mingine. Nikamaliza yale maombi. Ile siku nikawa sijapata jibu bado. Nikaendelea siku, maombi yale mengine yakawa yanaendelea tu kawaida, ila hayakuwa ya mfungo moja kwa moja. Siku moja nikiwa darasani, maana tukiwa seminari nazungumzia, nikiwa darasani wakati naandika hivi, nikajikuta badala ya kuandika kitu ambacho anaandika mwalimu ubaoni, nikajikuta naandika jina la nani? Maana mmekaa kimya, nani sasa? Nafasi yake, sijasema jina lake nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutoka pale nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuomba, lakini nikawa nimelitunza. Na kutoka pale Mungu akawa amenijulisha lini nitakutana naye, nitakutana naye vipi. Sasa kama una hata jina, sasa unapoteaje? Huwezi kupotea, kwa sababu ukikutana na mtu ambaye jina sio hilo, hata uhangaiki. Na ndipo ambapo Mungu anatuepushaga na tamaa. Kwa sababu usipojua unakokwenda unaweza ukadhani ni yoyote ule. Utaruka unavyoweza. Lakini Mungu akishakujulisha kwamba ni yupi, kama kiu yako ni kujua, hata kama ni miaka 10 ijayo, Mungu anaweza kukujulisha ni yupi. Alafu muda ukifika atakwambia tena, anakwambia kabisa miaka mingapi baadaye. Atakwambia kama ni miezi, kama miaka, tena atakwambia hata mahali pa kukutana naye. Tena kwa utaratibu mzuri ambao utampendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unawaambia kitu ninachokifahamu, nimekiishi na mpaka sasa nakiishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi haiwezi kunisumbua. Moja juzi wakawa wananiuliza kwa sababu mimi ni mwanafunzi. Wakasema, sasa wewe unaishije hivi? Yaani unawezaje kuimini? Nikamwambia shida yenu nyinyi hamjui mnayemtafuta. Mimi namjua na ninajua yuko wapi. Kwa hiyo hata sihangaiki, najua sasa kuku wako manati ya nini? Ndio. Kuku wako manati ya nini? Uhangaiki. Kwa hiyo ukikaa mahali unamwomba Mungu anatulia. Ndio raha ya watumishi wa Mungu. Shida wengi anataka akajiulize kwa mtu fulani, akajifunze kwa mtu fulani. Mungu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuingie kwenye maombi, muda wetu umekwenda. Kama ombi lako ni hilo, Kama unatamani Mungu akusaidie kwenye hilo eneo, jiombee na mimi nitakuombea. Lakini kama uliwahi kufanya hayo maagano, ulifanya mapatano, vyovyote, futa kwa damu ya Yesu. Sawa? Tumia damu ya Yesu kufuta hilo eneo. Na Mungu yupo tayari kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Kama ni mzazi pia unaweza ukaombea kijana wako au binti yako. Kama ni mtumishi wa Mungu, ombea vijana wako kwenye mtaa au kwenye usharika. Ombea. Kiongozi wa vijana, ombea vijana wako. Kwa sababu akipotea hapo wanapotea mazima. Kuna watu wengi sana tumewapoteza kwa sababu ya ile eneo. Anaoa mtu wa imani nyingine, akitoka amepotea moja kwa moja. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yako ombea. Jiombee wewe, ombea watu wanaohusika, ombea kwenye ile eneo. Na hata kama upo kwenye ndoa tayari umegundua kuna kwenye maziwa na asali zimewekwa pilipili, omba Mungu afute hizo. Inawezekana kabisa, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe.